Hujambo mtazamaji wa runinga ya Pendo TV popote ulipo, ni matumaini yangu buheri wa afya na karibu ndani ya Shajara ya Pendo TV ni kupe dakika 30 za habari, uchambuzi na maelezo. Mimi ni Asami Masi. Habari inatufungulia ni kutoka kaunti ya Kakamega ambapo wakazi wa kijiji cha Shitoto eneo bunge la Ikolomani kaunti hiyo ya Kakamega wamemtaka meneja wa kampuni ya kusambaza umeme kaunti hiyo kuingilia kati na kuwarejeshea umeme baada ya nyaya za eneo hilo kuibwa na wezi ambao walizikata usiku na sasa wamekuwa kwa giza zaidi ya miezi 6. Mwanahabari wetu Edwin Munyekenye na kina cha taarifa hiyo.
Wakizungumza eneo hilo wakiongozwa na mzee Jackson Weku, wakazi hao wanasema si mara ya kwanza nyaya hizo kuibiwa kutoka kwenye miti ya stima, wakidai maafisa wa umeme wamekuwa wakifika eneo hilo na hakuna chochote ambacho kimefanyika.
Tuko na shida ya stima. Stima hii tangu iwekwe imekaa karibu miezi 6 hivi. Watu waizi wanachukua hiyo advantage, wanaanza kung'oa hizi waya, na hii stima ingekuwa ya manufaa sana kwa area hii. Jambo la kwanza, bei ya mafuta ya taa imekuwa juu sana, na tungekuwa na hii stima watoto wetu hawangepata shida kwa kufanya homework. Pia kuna vijana ambao wamemaliza hizi kozi za TVET, vyuo vya anuai. Ingekuwa ni vizuri kama stima iko, wangeanzisha biashara kidogo kidogo ya kuchomelea vitu kama milango na madirisha. Pia hali ya ulinzi, security, tungekuwa na hii stima, ingekuwa ni rahisi sana waizi hata kuogopa kuja kutuingilia kwa manyumba. Stima vile mnajua security kwa manyumba zetu, tungekuwa na stima, tungekuwa na mataa haya ya kufukuza waizi. Nafikiri Kenya Power lazima wamejua, kwa sababu huwa mara nyingi watu wao wa inspectorate wenye kuangalia huwa wanapita hapa na lazima wawe wamejua. Kwa mfano pale walituletea transformer na baadaye wakakuja wakatoa hiyo transformer kubwa, wametuletea ka transformer kadogo, na hata hivyo hawajaweka moto. Kwa hivyo nasihi tu tafadhali serikali itilie mkazo hii stima tunahitaji sana sana sana.
Kwa tulikuwa tunahitaji tuwe na stima kwa kanisa yetu, lakini sasa tumepata wale wahuni wametukatia, wametuharibia hiyo waya zetu za stima. Sasa hatujui serikali huwa inaangalia sisi au tuendelee tu kuathirika hivyo, kwa kuwa sisi tunakaa kulingana na serikali, tuko chini ya serikali kulingana ikusaidie kwa maendeleo, kwa mambo fulani fulani. Na sasa kama tukikosa stima na tukose kila kitu, sasa tutakuwa wageni wa nani? Mafuta angalia iko juu, uchumi iko juu, hata watoto kusomesha tunakuwa na mambo ngumu na hakuna vile tunaweza fanya. Kwa maoni yangu, mimi nasema tu serikali iweke maanani tupate maendeleo, kwa kuwa maendeleo hapa Shitoto tukitafuta sasa ni ngumu. Stima ndio hii walikuwa wametuletea, na sasa hatuna stima. Sasa tufanyaje? Na hiyo ndio tulikuwa tunategemea watoto wetu wapate mwangaza, wawe wasomi wazuri, wasiathirike.
Wanasema hali ya usalama eneo hilo imekuwa ni ya kutishia, wengi wao wakisalia kufunga biashara yao mapema, huku watoto ambao ni wanafunzi wa shule wakipata wakati mgumu wa kusoma hasa nyakati za usiku kwa kukosa mwangaza, huku bei ya mafuta taa ikiendelea kuwahangaisha.
Ni kwa kukosa mwangaza kwa boma. Niko na tingatinga ile naweza kutumia hiyo stima, nimeshindwa. Hiyo mafuta imekuwa juu, kununua mafuta yenyewe unasiaga upati pesa. Sasa hivyo tuna shida, niko na shida. Hiyo shida kanisa langu nikiwa na wageni natumia kataka mkebe. Sasa nimeshindwa itakuwaje? Na tulikuwa tunafurahi kwa sababu tuliona tukiletewa miti wakafunga waya, alafu hiyo waya ikachukua muda mrefu ndio wizi wakachukua. Sasa tumeshindwa, serikali itatuwacha tu hivyo. Hata nilikuwa nashangaa sasa nitafanya namna gani miti kwa boma? Kwa giza, hata ukiwa na nyumba, kwa nyumba unaangalia nje huwezi kuona. Kama iko moto ukiangalia unaweza kuona watu kama wanatembea hata kwa boma.
Niko na duka, niko na tingatinga. Kilio changu ni kusema afanye bidii, atuletie moto tukae kwa mwangaza.
Walileta waya wakatuwekea pamoja na transformer. Mara ya kwanza waya zikakuja zikachukuliwa, hatukujua ni nani alichukua hizo waya. Baadaye tena wakarudi wakatuwekea hizo waya tena, hizo waya zikakuja zikachukuliwa. Vile zilichukuliwa tumehangi tu hivyo mpaka wa leo hatujapata mwangaza kwa hii area yetu ya Shitoto. Ningependa kilio chetu wakaaji wa hii area, tumeumia sana. Tukitaka kuchaji simu ni shida. Tukitaki kuona vitu kama news hizi ni shida. Watu tuko na stress sana hii area. Kilio chetu ningependa watu wa power waweze kutusikia, tumeumia sana. Tuko na watoto tunatamani wafanye vitu kama homework, lakini ni vigumu. Vitu kama mafuta taa iko juu, vitu kama hizi matilight tena kuchukua kuanza kulipia tena ni gharama iko juu. Sasa tuko na shida upande ya watoto kusoma, hata upande ya mama pia kwenda kwa jikoni kupika ni shida. Sasa vitu kama hizi zimetu affect sana pakubwa.
Wametishia kufanya maandamano ya amani iwapo kilio chao kitafumbiwa macho.
Wenzetu wamelia sana, wasipo tutengenezea hii stima tunaweza andaa maandamano, kwa sababu manager yule wa stima anapatia watu kandarasi na afuatilie wamefanya kazi mzuri ama hawajafanya. Kitu cha pili, wakati walikata waya safari ya kwanza, kuna watu ambao waliathirika, jirani yetu waliathirika kwa hiyo stima, kwa sababu wakati walikata kulikuwa na short pale mahali stima inatoka, vitu zao zikachomeka, ma TV na nini na masimu. So tunaomba tu yule manager wa power afuatilie wale ambao wanapatianga kandarasi wamefanya kazi ama hawajafanya kazi, kwa sababu hizi waya zimechukuliwa mara pili, na wakati zilichukuliwa wenzetu wa mama wazee walipata shida sana, TV zao ziliunguka, masimu ziliungua, vitu mingi sana, makazi na vitu vingine. Kwa kusema ukweli, stima ikiwa haiwezi kuwa kisa sana. Stima inatoanga mwangaza kutembea kwa barabara unasikia tu mzuri. Hata ukiangalia mahali stima ilitokea pale juu na wakakata, tulipata shida sana kwa sababu kulikuwa na kisa zaidi na security ikawa mbaya zaidi. Na hata sasa hivi tuko na shida, tuko na wasiwasi kwa sababu wezi wanaanza tuvamia kwa nyumba kwa sababu hakuna security ya mataa. Wakati walikata mawaya hizi mwezi, ilikuwa mwezi wa 10 mara ya kwanza. Shule kama ya Matetia ilipata athirika kwa sababu vitu vingine zilichomeka kwa ofisi pale ndani. Na shule na kanisa pale juu, kanisa kulikuwa na kanisa tena walipata mashoti kwa kanisa, wakapata makaratasi zimechomeka, mafani na mabiblia zimechomeka ndani ya kanisa. So hiyo ni hasara, na tungefanya complaint kwa watu wa power wangetulipa hizo vitu.
Kutoka Shitoto, kaunti ya Kakamega, nikiripotia runinga ya Pendo TV, jina langu ni Mnyekenye Edwin.
Na tukisonga mbele katika kaunti ya Vihiga ni kwamba serikali ya kaunti hiyo chini ya Gavana Wilberforce Ottichilo iko mbioni kufadhili, kuboresha na kulinda maisha ya wakazi wa eneo hilo dhidi ya hatari za tabia nchi. Mwanahabari wetu Shadrack Maguli anatuarifu zaidi.
Akiongea katika kaunti ndogo ya Hamisi, waziri wa Public Service na ICT Profesa Amuhaya Iravo alidokeza kuwa serikali ya Vihiga imeanzisha mchakato wa kuwapa vijana mafunzo ya kompyuta ili kuongeza nafasi za ajira, huku chuo cha Friends College Kaimosi wakipokea kompyuta 100.
ICT tunaleta pande hii. Juzi tulileta kompyuta 100 huko Kaimosi. Nataka vijana nyinyi hapa mwende mfaidike na hizo masomo huko, ni ya bure, na hiyo ni juhudi ya gavana kuleta nyinyi msome hapa. Tumekuwa na madarasa ya digital classes huko Kisambani, Watiriki walikuwa huko, na kila mahali tunasambaa hii kitu. Tunataka msome na bidii na mfanye vitu vingine yenye watu wanafanya duniani. Ukiwa kwa mtandao saa hii utapokea pesa, utafanya kazi Amerika, utafanya kazi Europe, utafanya kazi Uarabuni, utapata pesa zako ukiwa kwa nyumba yako hapo hapo nyumbani. Ndio mahali.
Gavana wa Vihiga Wilbur Ottichilo alitangaza kuwa kabla ya mwisho wa mwaka huu soko za Luanda, Vihiga na Cheptulu zitapandishwa ngazi kuwa manispaa.
Cheptulu Kaimosi Complex tunaideclare kuwa municipality.
Na hiyo kila kitu imefanyika, na ngoja tu wamalize ya Luanda, na Luanda wanafanya ile public participation on Friday. Kama zote zimekuja kwa vile nataka zifanyiwe gazettement mara moja zote mbili. So tutakuwa na municipality hapa, municipality ingine Luanda, alafu municipality tuko nayo Vihiga. So that kila sehemu iwe na municipality. Na ndio hii maneno mnasema ya kuandika watu kazi. Sasa ikiwa municipality tutakuwa na management yake hapa. So wenyewe nyinyi ndio mtaamua nani anaandikwa kazi.
Alitoa wito kwa shirika la NEMA kushirikiana na serikali ya kaunti kuzuia uchimbaji mchanga wa kiholela.
Watu wa NEMA muko hapa. We must work together. Kwa hivyo lazima tutakuwa na designated areas za kuharvest sand. Na lazima ziwe control. Kwa vile kama ukienda huko, kama huko chini huko Tambua na nini, mvua hii imenyesha tu juzi, kwa vile watu wame harvest sand, zile bridges karibu zote zimeenda, na tulijenga hizo bridges a year ago. So hatutakubali sand harvesting kufanywa kiholela. Yaani watu wanapatiwa quarry, wanalima mpaka unakuta hata ule alipeana hiyo nyumba yake iko hapo juu na hapa ni chini, na bado analala hapo na bibi usiku. Hiyo ni hatari. NEMA, nyinyi ndio mnapeana license. Director, lazima tukae na wewe. Nikukupeleka hapa chini, niko quarries ziko hapa chini. Ukiangalia unasema hii ni hatari. Na sasa hata tumekuwa Bungoma, walifanya hivyo, tumekuwa na landslides huko. Nyumba zilienda usiku na wabibi wakilala wote walifakiwa.
Alilalamikia uharibifu na uchafuzi wa mazingira katika migodi ya Kaptech, wadi ya Shiru, kaunti ndogo ya Hamisi, ambayo alishuku kuwa yanaweza sababisha mauaji ya halaiki.
Hata mtu akienda huko natakiwanga awekwe mkono kwa aambiwe enda, lakini ukirudi sawa sawa. Because kwenda pale ni hatari. Hata kama anatakiwa aambie bibi yake kila asubuhi kwa heri. Lazima tuje na sheria na tulete watu, tulete programs on how to have safety. Mimi sikatai gold mining, lakini lazima tulete safety. Juzi nilienda huko Kaptech huko, nikapita hapa mahali nikaona mchanga kubwa, nyumba na hii grader ziko hapo zina, nikauliza ni kitu gani natendeka hapo? Nikaambiwa, niambia Maria ndio na anafanya hapa gold. Kuingia hapo niliona maajabu. Na iko hapa, na tuko na machiefs wetu, tuko na assistant chiefs wetu, tuko na polisi. Sasa mimi nashindwa, hii watu wote wanafanya kazi. Mimi naona kitu ya Shakahola tena itakuwa pande hii. Alafu ameleta mashini nyingine na chemicals zingine ambao hakuna mtu anajua. Tulijaribu wafungue watuonyeshe ni chemicals gani wanatumia. Hata wale walikuwa hapo walisema hawajui. Yaani hiyo kitu inapitishwa tu, maji inapita ndani, alafu nyumba imejenga imefungwa makufuli. Kutoka hapo maji ile inatoka na tena inarudisha kwa mto. Na tumeambiwa kwa hiyo mto hakuna chochote, hata chura zilienda, zilikufa. So where you can imagine wale watu wanakunywa hiyo maji na hiyo chemical. Unajua chemical ambayo inatumika kutoa gold ni mercury. Unajua mercury nao ukimeza straight cancer.
Nikiripotia Pendo TV kutoka kaunti ya Vihiga, mie ni Shadrack Bruno Maguli.
Na mkewe naibu rais Kasisi Dorcas Rigathi ameimarisha kampeni ya kufufua ndoto za wavulana na vijana kwa jumla humu nchini, huku akiwataka viongozi wa kidini kuimarisha kampeni hiyo. Edwin Munyekenye anatuarifu zaidi.
Akiwa na lengo la kuhamasisha umma kuhusu umuhimu wa mtoto mvulana na kukabili donda sugu la mihadarati nchini. Bi Gachagua akizungumza katika mkutano uliowaleta pamoja washikadau mbalimbali katika kaunti ya Bungoma, amesema kuwa mihadarati imegeuka kuwa janga miongoni mwa vijana na kutaja kuwa pana haja ya kutafuta suluhu ya kudumu.
Choma mpaka betri. And we can't afford to lose her. Lazima tuwarudishie afya, si ndio? Because now even if my sister there who is talking about the girl child, sasa mtu amechoma betri, niambie sasa itakuwa aje? We must wake up and do the right thing. Yeah? Tutengeneze vijana sawasawa. We bring them from boys to men. Men who can be men enough to be fathers, so that our girls can be mothers. And we can have a church, and we can have a good nation and a balanced family. For the boy child rescue, I'm rescuing the girl child. Because if we are here, you will know that some of those teenage pregnancies are not caused by the girl child. But when the boy child is in divine alignment, we are going to have less of those teenage pregnancies. We are going to have less of rapes. We are going to have less of crimes, gender-based violence. And if we can have a conversation with the fathers and the boy child, even FGM will be a thing of the past. So we must have a male conversation. We cannot and we must not leave that male conversation. For God made male and female. There is no good family, there is no good church, there is no good nation, there is no good community without male and
Amesisitiza kuwa iwapo swala la watoto wavulana litaangaziwa, basi ni suluhu ya kudumu dhidi ya mimba za mapema na dhuluma za kijinsia nchini.
our culture, which is not good, that we must discard. And as mothers, because this one I call on the mothers, we must rise up in bringing up our boy children. Let them have emotions. Let them cry if they must. Teach them how to speak the problems out. Because right now, we are losing too many. We bring them up, we take them to the universities. I went to the Nairobi University the other day. And do you know, 55 had committed suicide in a year. We are losing our children. You sell everything, you take them there, expecting them to come and help the society and help you, and then they are brought in a casket because they are not able to withstand the pressures of life. We must go to them. We must go to our children. We, the chaplaincy, we need to go to those schools, primary schools, secondary school, TVET. We go to colleges, we go to universities. Let's go and speak hope to those children. It is our responsibility. We must mentor and disciple them. We cannot let a generation be destroyed as we watch. It is wrong. Even God, we have our own as Africans. We have our culture, and we must maintain it for propagation and not to destroy the future generations. From where would you get a child with man sleeping with another woman, a man, and a woman with another woman? The Bible says that is abomination. In our African tradition, it's a taboo. Legally, it is criminal. Constitutionally, it is disallowed. And therefore, as Africans, we must stand for who we are. And you know, they cannot use that. That is a satanic agenda. And it must stop.
Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amesema kuwa kutelekezwa kwa mtoto mvulana kumechangia pakubwa mapenzi ya jinsia moja.
Today, Daktari is here, Dorcas, and
Nikiripotia Shajara ya Pendo TV, jina langu ni Mnyekenye Edwin.
Na katika masuala ya kisiasa ni kwamba vinara wa Azimio wakiongozwa na Raila Odinga wanataka bunge kutopitisha mswada wa fedha na wa mwaka huu, wakisema utaongeza gharama ya maisha. Kulingana nao, nyongeza ya ushuru itahujumu uchumi wa taifa.
They ignore concerns that this tax will increase business operating costs and force firms to relocate. Already some firms are relocating merely because of the high cost of energy in this country. They are targeting small businesses by reducing turnover of taxable businesses from Kenya shillings 1 million to 500,000. With this, any small business that sells goods and services worth 1,370 daily will pay a turnover tax of 15,000 per year, regardless of whether the business makes a profit or not.
The finance bill is an indication that the Kenya Kwanza government has waged an economic war against citizens and especially the vulnerable. You would expect that during these hard times, there would be measures to cushion the vulnerable. You would expect that food items, critical items, you remember that Azimio has been on the forefront of asking for the lowering of cost of living, actually demanding for the lowering of cost of living. This bill is a contempt card on those demands because its net effect will be to push the cost of living upwards.
This debt ceiling matter cannot be hidden. It must be brought to the fore so that Kenyans will know you cannot extend the debt ceiling without the full involvement discussion of Parliament.
Na mtazamaji, nachukua mapumziko mafupi, nikirejea nitakuwa na kuarifu zaidi. Naam, karibu tena mtazamaji. Kumbuka unaitazama ni runinga ya Pendo TV na hii ni Shajara ya Pendo TV awamu ya pili. Shirika la Bodaboda Medical Ventures kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kakamega wamewaomba wanabodaboda kujisajili na shirika hilo ili kuwezesha kupata usaidizi iwapo kutatokea shida yoyote kwa mwanabodaboda.
Kuna product ya personal accident cover ambayo tuna encourage mtu, ina cost 1500, lakini mtu anaweza kalipa polepole within 30 days. Ukilipa shilingi 50 50 50 50 50 for 30 days utakuwa umeshalipa 1500. Na hii product tunapeana na Cooperative Bank of Kenya. Tuko na partnership na Cooperative Bank of Kenya. So long as mtu amejiandikisha kupitia kwetu sisi, tunaenda kwa bank, bank inampatia what we call insurance premium finance, inamlipia upfront. Sasa yeye analipa polepole, analipa polepole kwa bank, lakini bank ishamlipia. Akipata shida, akipata ajali kwa bahati mbaya akufe, bank inampatia half a million. Akipata permanent disability pia anapata half a million. Kama amelazwa kwa hospitali tunampatia pesa up to 70,000. Na wakati amelazwa anapatiwa 4,000 shillings per week for 4 weeks. Kwa hivyo hii ni product ambayo tuko nayo tunauza. Ingine ni last expense cover. Unapata mara mingi mwanabodaboda amekufa, Watu wameweka speaker kwa barabara na besheni, wanapiga kelele, wanapiga nduru, oh changia, wameweka pale picha. At the end of the day wanapata shilingi 1500, shilingi 2000. Hiyo shilingi hata haifikii ule mtu ambaye amefiwa. Wenyewe kwanza officials wanagawana hiyo pesa inapotea. So instead of doing that, tunasema kama you can come as a group of boda boda, tunapatia last expense cover. Kila mtu analipa shilingi 1000 peke yake, mnakuwa covered. In case mtu apate kupoteza maisha yake, analipiwa 100,000 as the last expenses. Love the dependents wake wanapata 50, 50, 50, 50,000. Tunaenda kwa other counties. Next month on 19th, we are going to Vihiga County. And then, apart from that, shirika hili letu la Bodaboda Medical Ventures liko na MOU na County Government of Kakamega. Na tuko na program ambayo inaitwa huduma kwa bodaboda mashinani. We want to work in all the 61 wards in Kakamega County tukapelekea these services. So in Kakamega County, we already have a partnership with the county government. So we are going to work in all the wards.
Na familia moja kutoka kijiji cha Buhai wa eneo bunge la Lurambi, kaunti ya Kakamega inadai haki baada ya mwanao wa kiume wa miaka 3 kukatwa vidole vyake vyote vya mkono wa kulia kufuatia kile kinachodaiwa kwa utepetevu katika hospitali ya Mukumu.
Kama mtoto analia tu mkono inachomeka, mkono inachomeka. Mimi nikaambia tu sister, bado ananigombanisha, mkono iko sawa. Kufika kesho yake ndio Dr. Masi akaitwa, akakuja kuona hiyo kidole. Dr. Masi kuona alishtuka, akaanza kuniambia mama, pole pole, uko hapa vizuri na hao daktari. Nikaanza kumuelezea venye kulikuwa. Dr. Masi akaniambia hii kidole venye naiona inakufa.
The physiotherapy service had really helped the child with the joint range of motions of the elbow, and we were very happy with the progress of the child. A day before the discharge and the referral, that's when we realized that the hand was starting to turn dark. We advised for a further investigations.
Na katika kaunti ya Bungoma ni kwamba watu watatu wamepoteza maisha papo hapo na mwingine kufariki alipokuwa akipokea matibabu kwenye hospitali kuu ya Chwele baada ya kuhusika kwenye ajali katika daraja lililoko barabara kuu ya Chwele kuelekea Kimilili.
Leo hii nilikuwa kwa bunge na nikapata habari ya kwamba watu wanne wamekufa, na OCS ndiye alinipigia simu ya kwamba watu wamekufa watu 4, na unaweza kimbia ukuje uone watu yako vile wamekufa. Niliwacha bunge na nikakuja nikaangalia wale watu wenye wamekufa. Tuko na askari anaitwa Chelimo, amekaa miaka 6 na yeye ndiye alifanya watu wakakufa. Na ninaomba wana OCPD wa Chwele na OCS wa Chwele, huyu mwanaume amekaa hapa muda mrefu, apewe transfer aende mahali pengine afanyie kazi serikali. Na ninaomba pia maaskari ya kwamba hao walikuja kulinda wananchi wa Kenya, sio mtu ametoroka na wamemfuata mpaka wakapata ajali na akakufa. Kwa hivyo ninaomba mimi kama Mheshimiwa Meshack Wekesa Simiyu, MCA wa Mkuyuni, watu yangu wamekufa na tunaomba serikali ichukue hatua.
Mimi nilikuwa natoka Nairobi nikija nyumbani, nikafika kwa daraja nikakuta watu wangu wamekufa, wako kwa daraja watu watatu. Imekuwa huzuni kubwa sana kwa watu wa Chwele. Chwele soko mzima, kama wafanyabiashara nawaambia pole, tumepoteza watu wenu, Mungu aliye juu awarehemu. Story yenye iko hapo ni kwamba sijui gari ilikuwa inafukuza mtu wa chang'aa, ndio ikafanya hiyo accident ikakusababishwa. Lengo letu tu tunaomba.
Na Mama Taifa Bi Rachel Ruto amezindua upanzi wa miti katika msitu wa Kakamega. Akizungumza eneo la Shikusa, Bi Rachel amesema kuwa upanzi wa miti ni wa manufaa kwa maisha ya binadamu.
Msitu wa Kakamega ndio msitu wa hari, yaani tropical rainforest wa kipekee unaopatikana Kenya. Kakamega ni mahali nilipozaliwa, nikalelewa na nikasomea. Kuna kumbukumbu nyingi mzuri zilizojaa moyoni mwangu. Nakumbuka jinsi msimu ya mvua ilivyokuwa inabahirishika nikiwa mchanga. Hali hii sasa imebadilika. Nimerejea hapa kuona kwamba msitu unaimarishwa. Leo tumefaulu kupanda miti 30,000 katika eneo la Shikusa. Kila mti tuliopanda ni uwekezaji wa kuboresha siku za usoni. Hatua hii ni kujitolea kwetu kukabiliana na uharibifu wa misitu, kupunguza makali ya tabia nchi, yaani climate change, na kuhifadhi mazingira yetu ambayo inachangia sana maisha yetu ya kila siku. Wanafunzi, mabibi na mabwana, serikali ya Kenya imeweka mikakati kabambe kufufua msitu na kuboresha mfumo wa viumbe na mazingira. Mwaka jana, Rais alizindua kampeni ya kitaifa ya upandaji miti ambayo inalenga kukuza miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2032, ambayo ni asilimia 30 ya eneo la misitu kote nchini. Sasa hivi tuko na asilimia 12.3 peke yake. Afisi yangu imejitolea kukuza miti milioni 500 ifikapo mwaka wa 2030 ili kuunga mkono juhudi za serikali. Nimetwaa ekari 500 za msitu huu wa Kakamega. Ninahitaji msaada wenu kuimarisha juhudi hizi. Pandeni miti, pia mpande miti ya matunda kwa manufaa yao kama chanzo cha vyakula na mapato. Mhubiri 11 mstari wa 6 yatutia moyo inasema, asubuhi panda mbegu zako, wala jioni usizuie mkono wako, kwa maana wewe hujui ni zipi zitakazofanikiwa, kama ni hii au kama zote zitafaa sawa sawa. Juhudi zetu zapaswa kuangazia zaidi ya upanzi wa miti. Jamii wanaoishi katika maeneo yanayopakana na misitu.
Na mtazamaji, leo hii katika makala maalum tunakutana naye Pascal Ouma kutoka Bungoma, anayefahamika kwa kazi yake ya kutengeneza mvua. Tupate kumsikiza, tusikie ni yapi anayosema.
Majina naitwa Pascal Ouma Busuru, msaliwa wa Bungoma County, Bumula Sub County, Khasoko Ward na Manze area. Saa hii nina miaka 63. Mimi ni specialist rainmaker, department ya ITK. Huduma wangu sana kwa community ni kama hakuna mvua, tukiongea na community wale wanataka, ama saa zingine naweza kuwa mimi mwenyewe nataka kulima, siwezi ngojea na play kazi yangu, watu wanaona tu mvua inakuja. Sasa mimi kazi yangu nasaidia region haswa sana ya Western ipate mvua ya kutosha kwa wakulima na wafugaji. Hiyo ndio role sana mimi nafanya, na hii kitu imekuweko tangu enzi za zamani. Mimi niliinherit kutoka kwa baba marehemu. Alipokufa nikaanza kukonjeka, kuathirika. Alafu nilipotengenezwa nikaanza kufanya mazoezi, na watu wakawa wakisikia wananikujia, wananikujia, na hapo ndio nilipata kuwa hii kazi kweli naweza jaribu hapa, naweza jaribu hapa. Alafu naenda hivyo na usaidizi wa communities. Imeeleza Sisi tunaona ni sawa, isipokuwa ikiwa yeyote ana upinzani na hiyo anakuja, alafu tunaongeza, manake mambo ya kutangaza ni ya meteorological department, na kazi yetu kama rainmakers ni kujaribu kusaidia mvua iweko, na ikiwa mvua ni nyingi ya madhara, tuna njia ya kupunguza hiyo mvua iwe ya kawaida ama hata isikuweko kabisa, kwa sababu tunataka community inufaike kwa kupanda na kuwa na mifuko sawa, watu wawe na kazi ya kufanya. Na hii kazi nimekuwemo tangu 95, siku 4 5 naona mawingu inaamka, unaona dalili kuna mvua. Ni kama mvua iko, ukiweka asubuhi saa 6 mvua inaanza kunyesha. Inategemea mvua kama iko mbali inachukua siku 3 4, lakini kama iko mvua inachukua masaa kunyesha, kwa sababu ile process ni ya kuondoa jua kali inaleta hali ya mvua, evaporation hiyo.
Na mtazamaji, makala hayo maalum yanatutamatishia Shajara ya Pendo TV awamu hii. Endelea kutazama Pendo TV kwa habari nyingine zaidi. Nimekuwa wako Asami Masi.